Jukumu letu Uhondo TV ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Katibu mwenezi wa CCM Taifa Paul Makonda anaendelea na ziara yake katika mikoa mbalimbali, ambapo jana alikuwa Shinyanga na leo yupo mkoani Simiyu katika ziara yake ya kikazi, ambapo katika ziara hiyo amekuwa akisikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi.
Kero ya wananchi wa Mererani kuhusu kampuni ya Frenoni Mining kuwanyang'anya wachimbaji wadogo migodi yao ya uzalishaji Mererani. Watoto wazazi wameshindwa kupeleka watoto shule. Kwanza shule hizi ni bure, serikali ya sisi imelipa. Hiyo point itoe kwanza, sawa? Haya, twende. Uchumi umesimama, hilo kweli. Hakuna kinachoendelea kwenye mji, sawa. Huyo mwekezaji yuko hapa? Naibu Waziri wa Madini, njoo tupe majibu.
Alipopita mkoani Tabora alikutana na mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla. Sasa kupitia ukurasa wa X wa Joseph Mbilinyi ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na msanii nguli wa muziki wa hip hop, ameposti picha ikimuonesha Makonda pamoja na mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla. Akaandika, Idi Amin alipoondolewa madarakani aliondoka na lieutenants wake akina Maliamungu. Jiwe kaondoka katuachia akina Maliamungu wake bado wanatamba kwenye mfumo. Na hapa wamekutana ni kama wanakumbushana walivyotesa Watanzania enzi zao. Aka hashtag never again. Mara baada ya tweet hiyo ambayo alikuwa ameitweet Joseph Mbilinyi ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini enzi hizo. Sasa Hamis Kigwangalla mbunge wa Nzega Vijijini ameijibu tweet hii ambayo Joseph Mbilinyi ameiposti kupitia ukurasa wake wa X. Kupitia katika ukurasa wa X wa Dr. Hamis Kigwangalla mbunge wa Nzega Vijijini amesema, watu wanasema kuwa Joseph Mbilinyi ama too proud amenishambulia eti ni mjibu. Jibu langu hakuna haja ya kumjibu, maana siyo saizi yangu. Too Proud anaweza kuwa mwanamuziki mashuhuri lakini siyo mwanasiasa. Ni muhuni na msela, akaingia bungeni. Hajui chochote kuhusu siasa wala uongozi, hivyo sitomjibu. Akasema Makonda mmoja ni zaidi ya Too Proud 100. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi, aka hashtag siasa ni vitendo.